Mtazamaji wa Sparklight TV, leo tumekuja maeneo ya Temeke Mwembe Yanga, tumekuja kuzungumza na mwanamama ambaye yeye ana kisa cha kutoka na alama kwenye mguu, na atatuelezea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo alama, ni kwa nini imemtoka na ilikuwa ina maana gani. Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Unaweza ukatuelezea jina lako na ukaelezea kuhusiana na hiyo alama iliyokutoka katika mguu wako, ilikuwa ni alama ya aina gani na ilikuwa ina maana gani?
Naam, kwa majina naitwa Ndua Ibrahim Mayamba. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu hapa, na nikianza na alama ambayo imenitokea mguuni. Alama ile imenitokea ni kwa jina la Allah Subhanahu wa Taala, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4, siku ya Ijumaa usiku. Siku hiyo Ijumaa usiku ambapo nilishuhudia alama ya kushtua katika mwili wangu. Ilikuwa ni majira saa 8 usiku, saa 8 na dakika 17 hivi. Kwa hiyo mi huwa naamka usiku kuswali. Kuswali kawaida yangu nimezoea. Kwa hiyo huwa naswali sana sana usiku. Kwa hiyo usiku pale unakuwa kumetulia. Na ule usiku unakuwa ni vizuri kuongea na Mwenyezi Mungu, kumweleza matatizo na shida zako. Inakuwa ni wachache ambao wameamka kuweza kuamka, sababu wengi tunazidiwa na usingizi, umechoka kuamka na kwa mtihani.
Ndiyo.
Lakini kama ni mchana, kila mtu anaswali, anaomba. Lakini ule usiku unakuwa mtihani kidogo. Basi ilikuwa tarehe 30. Hiyo tarehe 30 niliamka kama kawaida yangu, nimeshazoea. Nikaamka, nikaenda chooni
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa ngapi?
wa 4, ulikuwa mwezi wa 4, mwezi uliopita, ambao tulikuwa ndani ya Ramadhani. Basi niliamka, nikaenda chooni, nikaoga, nikachukua udhu, nikarudi kuswali. Pale pa kuswali pale nilikuwa navaa soksi niweze kujitayarisha na nguo zangu za kuswali, sababu ni nguo nimezitenga za kuswalia tu. Kwa hiyo nilipokaa kwenye ule mkeka wangu ninaoswalia na soksi, vijisoksi vidogo tu, nikawa napandisha mguuni ile soksi. Wakati napandisha mguuni pale huwa kuna mwangaza ambao sio mwangaza mkubwa, natumia mwangaza mdogo. Basi nikaona kitu cheusi kwenye mguu wangu. Nikaangalia ni nini hichi cheusi? Mbona huku kwingine sio kweusi? Nikawasha taa kubwa. Nilipowasha taa kubwa ndipo nilipoona lile neno limejiandika. Kwa kuwa mimi ni Muislamu na dini naijua kwamba lile neno limejiandika Allah. Umeona? Lile neno limejiandika Allah.
Na lilikuwa limeandikwa kwa Kiarabu au?
Limeandikwa kwa Kiarabu, kwa maandishi ya Kiarabu. Kwa hiyo nikajua kabisa hili neno kwamba la Kiarabu, lakini nikilisoma Allah. Basi nilichofanya nikashtuka. Kwani hili neno mbona hili limejiandika ni Kiarabu?
Na hapakuwa na maumivu yoyote labda kwenye mguu?
Hakuna. Hakuna maumivu, hakuna chochote ninachosikia, kawaida. Yaani limejichora kama damu, unaona damu vile inajichora katika mishipa. Sasa lile limejichora kabisa. Basi kwenye nyama. Lakini liko na ndani. Sababu tulijaribu kulifuta halitoki.
Alitoki.
Nilipoona vile nikaenda nikamwamsha mume wangu. Akawa ametoka katika usingizi, nikamwambia mume wangu, hapa mguuni nimewasha taa. Nikamwambia unaweza angalia mguuni kuna nini hichi unakiona? Akaangalia, akaniambia mbona maandishi ya Kiarabu? Nikamwambia hili jina unaweza lisoma kwa sababu amesoma Qur'ani mume wangu. Mume wangu akaliangalia akaniambia mbona hili neno Allah?
Na baada ya kuona hilo neno na mkalisoma likawa lina maana ya Allah, akili yako yani ulikuwa unawaza nini baada ya kuona kitu kama hicho kimekutokea kwenye mguu, alafu usiku, alafu hakuna maumivu yoyote?
Nikamwambia
Kitu cha kwanza kabisa ulikuwa unafikiria nini?
Kitu cha kwanza nilikuwa nimeshtuka kwanza, nimepigwa na shock.
Na mume wangu pia kashtuka pia. Baada kuhakikisha tumesoma same thing ala, tukabaki tunaangaliana. Na kwa sababu mimi nina swali na Mwenyezi Mungu huwa karibu yangu sana, sio mara ya kwanza. Sikuogopa katika usiku ule. Sana ni usiku ambao umetulia. Kumepoa, hakuna mtu, hakuna chochote nje utasikia. Ni hata kama ni mtu atatembea nje mmoja mmoja sana. Labda mapaka tu, lakini kumetulia sana. Kwa hiyo kulikuwa kumetulia sana. Ambapo Waislamu wengi wanajua kwamba unaposwali zile dua unakumbana na mengi. Na kwa hasa kwa dini ya Kiislamu, wengi wanaogopa zile swala wanazijua. Wewe unapambana na mengi sana. Ehe. Unaweza pambana hata sauti ikakuita jina lako ukaitwa sauti katika ule usingizi. Yaani wewe unaswali ukasikia mtu na amekuita na kabisa. Kwa hiyo pale cha kushtua ni lile jina, kwanza ni kubwa la heshima ambalo halitaki mzaa na mchezo katika maisha. Umeona? Cha kushtua kwanza lilichonishtua ni lile jina katika mwili. Ila nililikubali kwa sababu na mimi namkubali Mwenyezi Mungu. Nikajua tayari ili hapa kuna jambo. Ehe. Basi ni jambo gani hili? Tulilobakia nalo pale ni jambo gani hili?
Gani? Na ilikuwa ndo mara ya kwanza kitu cha ajabu kama hicho kinakutokea huku, au nyuma kuna baadhi ya kitu kingine ambacho kilishawahi kutokea kikawa kina ishara ya labda ya namna hiyo?
Hebu nikwambie, lile jambo kwanza halikuwa la kwanza kutokea. Umenielewa? Nikaona sikushtuka sana, ile unaweza roho ikaenda kwa nini nini nikapagawa. Sikupagawa sana kidogo ili jina kubwa.
Ndio.
Na roho kweli roho ikawa inanipiga. Kwa nini Mungu kakusudia? Sababu shetani haandiki jina la Mwenyezi Mungu hata siku hiyo moja, angeandika laki.
Moja.
Hawezi, na nguvu hiyo hatapata na hawezi ipata.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kabisa nilijua ni Mwenyezi Mungu. Yaani iwe iweje mpaka sasa hivi. Shetani kwanza katika maisha yangu hana nafasi. Simpi nafasi na siwezi kubali hata kwa watoto wangu. Ijapokuwa lazima majaribu yako. Na Mwenyezi Mungu, hata shetani mwenyewe aliambiwa mjaribu binadamu ili usichukue roho yake. Na anatujaribu kweli. Lakini ile nafasi huwa naitumia anaponijaribu na mimi naitumia kujizatiti. Kwa hiyo lile halikuwa la kushangaza sana. Umeona?
Baada ya kuona sasa wewe na mume wako na mkajua kwa hiyo alama ina maana neno la Allah, kitu gani hasa mlikifanya baada ya hapo?
Kitu tulichokifanya baada ya hapo, kwa sababu kama nilivyokuambia matukio yaliyonitokea ni matukio ambayo nikifananisha na hili ni matukio yanayopelekana.
Ndio. Ndio.
Baada sisi kuamka asubuhi, asubuhi yake tulipigia mashehe tunawajua wawili. Mmoja wawili walituambia nitumie kwenye WhatsApp. Tukapiga picha tukatuma. Mmoja akatuambia tukutane msikitini. Tukakutana msikitini. Ile la alama aliiona, alibakia subhanallah. Yule shehe mpaka leo nadhani kiniona alikosa words. Mpaka sasa hivi huwa ananiangalia. Ananiambia kuna wasomi zaidi yangu. Naomba walitafanue ili fafanue ili neno. Kila kimuona namuuliza shehe vipi? Lile neno alilikosea jibu. Akaniambia ndani mwezi mtukufu neno hili ni zito. Yaani akaniambia kwa masomo niliyosoma kidini bado sina nguvu ya kusema chochote. Na wale mashehe niliowatumia, na hata kuna mashehe nchi za nje nimewatumia, mpaka sasa hivi tunaongea na wewe haijapatikana suluhu. Haijapatikana suluhu kwamba lile neno kwa nini liko pale ama maana yake ni nini. Mpaka sasa hivi bado na mimi bado naendelea kukimbizana niweze kufanya nini?
Kujua.
Kujua. Umenielewa eh?